Ruhusu hata kidogo mtu yoyote au kikundi cha watu kulitapanya taifa hili, kulivuruga taifa hili. Na ndio maana tunataka vijana wazalendo, wenye kuchapa kazi, wenye kulipenda taifa lao, ili kutangaza kazi nzuri, lakini kufanya mambo ambayo litawaunganisha Watanzania, si kuwabagua Watanzania, si kuwatawanya Watanzania, tuweze kuwa kitu kimoja na serikali iendelee kufanya mambo mazuri kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo nakupongeza na kutakia kila laheri kwa kazi hii nzuri, na uendelee, usirudi nyuma. Uendelee, usirudi nyuma, na kizazi kijacho kitakukumbuka kwa kazi nzuri unayofanya kwa taifa letu. Asante sana. Tumalize? Nasemaje?
Mheshimiwa, habari, lakini pia hongera kwa majukumu.
Asante sana, nashukuru sana.
Tamasha la Kizimkazi safari hii unalizungumziaje, ikiwa kilele pia ni siku ya hapo kesho na mechi ambayo imechezwa hapa sasa hivi ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga?
Tamasha la Kizimkazi ni tamasha la mwaka mzima. Na naposema mwaka mzima, maandalizi huanza toka awali mpaka tunapofika hapa, na litahitimishwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa tarehe ambayo imepangwa, pengine tarehe 25 mwezi huu ndio litahitimishwa. Kesho harakati nyingine zitaendelea, shughuli mbalimbali za marathon, kukimbia na jogging na mambo mengine yataendelea kwa siku ya kesho mpaka siku ambayo Mheshimiwa Rais atahitimisha tamasha hili. Tamasha hili linaendelea kukua siku hadi siku. Tumejionea mwaka jana si kama mwaka huu. Mwaka huu limekuwa nzuri zaidi, linawaunganisha watu wengi. Nimeona watu wengi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wako hapa Kizimkazi. Limewafanya watu wa kusini kuwa kitu kimoja, watu wa kaskazini kuwa kitu kimoja, magharibi na maeneo mengine. Lakini imewafanya watu kutoka eneo hili la Zanzibar kuungana kuwa kitu kimoja. Wale wasiozungumza tunawaona wanazungumza, wale ambao wasiotaniana leo tumewaona wanataniana baina ya mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga. Kwa hiyo ni tamasha ambalo sisi ndani ya serikali tunatamani kila sehemu kuwe na matamasha ya namna hii, kwa sababu matamasha ya namna hii yanawaweka Watanzania kuwa kitu kimoja, wanakumbuka tamaduni zao, wanakumbuka historia yao, lakini pia wanakumbuka hata wazee wetu katika maeneo mbalimbali, kwa sababu matamasha haya ndio shock absorber ya kufanya Watanzania kuwa na furaha. Na leo umeziona furaha za Watanzania kwa sababu mtu mmoja amepata ushindi, mwingine kakosa ushindi. Waliopata ushindi wamefurahia, lakini pia waliokuwa hawazungumzi leo wamezungumza. Kwa hiyo tunatamani matamasha haya tuyaone nchi nzima.
Kuzitumia Simba na Yanga, mnadhani zinasaidia kufikisha kile ambacho waandaaji wa tamasha hili wanakuwa wamedhamiria?
Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vina historia kubwa sana. Ukizungumzia Simba na Yanga unazungumzia nyakati kabla ya baba wa taifa kushiriki kwenye harakati za ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo Simba na Yanga zina historia kubwa sana, na kila unayemgusa hata kama anashabikia Majimaji lazima atakuwa katika hivi vilabu viwili anapenda moja ya vilabu, kama sio Simba atakuwa anapenda Yanga. Kwa hiyo ni vilabu ambavyo viliwaunganisha Watanzania wakati wa ukombozi wa nchi yetu. Hasa klabu ya Yanga ilifanya vizuri sana wakati wa tunadai uhuru, ilifanya kazi nzuri sana, na Simba pia. Kwa hiyo ni vilabu ambavyo huwezi kuviepuka. Ukinywa maji utakutana navyo, usipokunywa maji utakutana navyo, ukila chakula utakutana navyo. Kwa hiyo ni vilabu ambavyo kila mmoja anatamani kuvitumia kwa sababu ya historia ndefu ya vilabu hivi, klabu ya Yanga na klabu ya Simba. Na sisi tunasema kwamba tutaendelea kuvitumia vilabu hivi kwa sababu vina mashabiki wengi. Mashabiki waliopo katika klabu ya Simba na Yanga, inawezekana kabisa Watanzania wanawafahamu wachezaji wa Yanga na Simba kuliko kujua mambo mengine makubwa ya kiuchumi au ya kitaifa. Kwa hiyo na sisi Watanzania tumesema kwamba hatuna sababu ni kwa nini tusiendelee kuvitumia vilabu hivi kwa sababu ya historia ya vilabu hivi toka tulikotoka kabla ya miaka ya 60 na baada ya miaka ya 60. Vimekuwa ni vilabu vinavyowaunganisha watu. Siku wanapocheza Simba na Yanga, nchi huwa inasimama, kila shughuli inasimama. Na haya ndio tunatamani tuyaone. Watanzania wanakuwa na upendo, wanafurahiana, hata kama wale ambao waliokosana wanapatana kwa sababu ya michezo kati ya Simba na Yanga. Umetosheka?